Ni Januari ya 17, 2023, kipindi hewani ni Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni kipengele cha yasemavyo magazeti, na mtangazaji wako kwa siku ya leo ni mimi Ernesta Mtasiwa. Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka nitakapofika tamati ya kipengele hiki. Miongoni mwa magazeti yaliyotufikia studio kwa siku ya leo ni pamoja na gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, pamoja na gazeti la Mwana Spoti kata kiu ya michezo pamoja na burudani. Moja kwa moja nianze kuangazia katika kurasa za mbele za magazeti haya, nikianza na gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari kuu iliyopewa kipaumbele inasema sera za uchumi kutilia mkazo maeneo haya. Maeneo haya ni pamoja na eneo la usafirishaji, kilimo pamoja na utalii. Katika eneo la usafirishaji ni uboreshaji wa bandari, ujenzi wa SGR ni miongoni mwa miradi itakayoongeza ufanisi katika usafirishaji ndani na nje. Na katika sekta ya kilimo ambayo serikali imeipa kipaumbele kikubwa katika bajeti na sasa inakwenda kubeba ukuaji wa uchumi na kuongeza tija. Na katika utalii kwa sasa mapato yake yamepanda hadi kufika dola bilioni 2.44 hadi kufikia Novemba 2022 watalii walifikia milioni 1,412,000. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa 5. Lakini pia habari nyingine imeandikwa wasomi wampa nondo Samia wakizungumzia mkutano wa uchumi wa dunia anahudhuria Davos Uswisi na namna nchi inavyoweza kunufaika nao. Wasema Tanzania si kisiwa, lazima ishiriki masuala yanayoendelea duniani kama mfumuko wa bei, mdororo wa uchumi na teknolojia. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine inasema maajabu shule za Mbagala na Mburahati da. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 11, 12 pamoja na ukurasa wa 23. Habari nyingine inasema Bashe avitwika vyama zigo la mbolea. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2. Habari inayotamatisha gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele ni hoja mpya nauli za mwendokasi zikipaa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2. Nikikando gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari iliyopewa kipaumbele ni mfumuko wa bei, serikali yamulika maeneo manne kuleta auheni. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2. Lakini habari nyingine inasema wizara 5 ngumu safari hii kusalimika panga Rais Samia. Habari nyingine inasema wapewa angalizo utunzaji sampuli washukiwa na TB. Habari hii kwa undani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7. Habari nyingine inasema 7 kati ya 40 waripoti kuanza kidato cha kwanza. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 9. Habari nyingine inasema jera maisha kwa udhalilishaji kijinsia ni katika ukurasa wa 10. Lakini habari inayotamatisha ukurasa wa mbele katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ni PM waagiza ulinzi wa mbolea ya ruzuku. Habari hii utaipata kwa undani zaidi katika ukurasa wa 2. Nikiachana na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, habari iliyopewa kipaumbele ni fursa 5 kutumika kukuza uchumi, ni katika ukurasa wa 4. Habari hii imeelezewa kwa undani zaidi. Lakini ofisa mifugo wenzake 10 koltini wizi marumaru za hospitali ni katika ukurasa wa 20. Lakini kijana jera maisha kwa kulawiti hadharani ni katika ukurasa wa 20 vile vile. Lakini Majaliwa aonya wanaotoresha mbolea ni katika ukurasa wa 2. Habari nyingine inasema taasisi 42 zapewa miezi 6 zihamie Dodoma ni katika ukurasa wa 2. Lakini habari nyingine inasema TAMISEMI yatoa muda wasioripoti kidato cha kwanza, yaenda mikoani kujua sababu wananchi kutumiwa SMS. Ndivyo ninavyotamatisha katika kurasa za mbele za gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki. Na kunako gazeti la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani, katika ukurasa wa mbele imeandika umafia wa Yanga dakika za mwisho, yasajiri jembe usiku, Mayele ya ua, Masonda freshi. Habari nyingine inasema hivi sasa itakuwaje? Habari nyingine katika gazeti hili inasema Bareke Sawadogo.
watanoga. Habari nyingine inasema Msuva afichua siri soka Saudi Arabia. Habari inayotamatisha katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti, kwa heri Makambako haikuwa riziki. Hivi ndivyo lilivyoandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele. Na nikiangazia katika kurasa za nyuma za magazeti haya, nikianza na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Habari ya michezo imeandikwa ni mniache Bruno Fernandes afunguka jambo kuhusu Ronaldo. Hivi ndivyo gazeti la Mwanaspoti lilivyoandika katika ukurasa wa nyuma. Lakini gazeti la Habari Leo katika upande wa michezo, habari iliyoandikwa ni Simba yatambia kambi ya Dubai. Na habari nyingine inasema Yanga yalipa kisasi. Habari inayotamatisha habari za michezo katika gazeti hili ni Simba na Yanga za sajili saba wapya. Hivi ndivyo gazeti la Habari Leo lilivyoandika katika habari za michezo na burudani. Lakini katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ni dirisha la usajili ligi kuu lilivyofungwa. Ni Simba na Yanga ni kishindo, nani katoka nani kaingia, timu zote 16 taribu Hilal asifu. Habari nyingine inasema Robertinho aona nuru Simba kafu. Habari inayotamatisha katika gazeti hili la Nipashe upande wa michezo ni Arteta aanza kutoa ubingwa EPL Arsenal. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 21. Nikitamatisha na gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa michezo na burudani, habari kuu inasema sababu tatu Metacha kurudi Yanga Sports Club. Habari nyingine inasema Spurs kumpa kifungo shabiki wake. Habari inayotamatisha gazeti hili la Mwananchi upande wa michezo ni Bureke sawa dogo ndani ya Mbeya City. Na hii ndiyo tamati ya kipindi cha Mlimani Leo asubuhi. Ulikuwa naye mtangazaji wako Ernesta Mtasiwa. Karibu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Asante.